Katika mpango wa serikali unaolenga kuleta mabadiliko katika sekta mbalimbali ya kiuchumi nchini, serikali inapanga kubadilisha mbinu za utekelezaji na kutumia mbinu zitakazoleta maendeleo endelevu ya kiuchumi.
Let me also underline the need for us to move away from short-term project-based interventions. The HPCDP underscores the need for a long-term, multi-sectoral and pragmatic approach. This is essential if we are to build the productive resources, entrepreneurial capacities, and institutional linkages that will enable Kenya to achieve sustainable economic development.
Kulingana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, kuna umuhimu wa kuwepo kwa mbinu zitakazowafaidi wananchi kwa kuleta nafasi za ajira na maendeleo kwa ujumla.
It is through this integrated approach that we will create a conducive environment for job creation, innovation, and inclusive growth. The inputs provided by the government, academia, private sector, and our development partners during these consultations have been invaluable. We now stand at the threshold of a new phase where we will operationalize the program's goals, build productive capacities, and move forward the recommendations that emerged from the consultative process.
Mpango huu utakaofanyika kwa kipindi cha miaka 10 unatarajiwa kuanza mwezi wa Machi mwaka wa 2025. Mudavadi akieleza kuwa serikali itashirikiana na wadau mbalimbali kutoa rasilimali na kuhakikisha mpango huo umetekelezwa ipasavyo.
As we engage in today's discussions, I urge you all participants to consider the long-term vision and the critical role each of us plays in turning this vision into reality. Let us ensure that the outputs from these consultations are actionable and that they serve to strengthen our collective resolve in advancing Kenya's development agenda.
James Mwangi, Undugu TV.